Vacancy ikitangazwa hauwezi ukaiwacha. There is no vacuum in politics. Sawa sawa. So nimeingia hapo, mimi sitatoshea kwa hiyo yenye anatosheanga. Mimi nataka kusimama niweze kuensure kwamba wakati kina mama wanajishika mkono, hata mtoto kijana hawachwi nyuma. Mumesikia PTA chairman akiongea kuhusu mihadarati. Vijana wetu msihusike na hizo vitu. For 7 years ukitoka hapa, mbunge atawaambia anatakana achukue watu wa Khwisero awaweke kwa polisi ama jeshi. Bangi hupatikana kwa damu kwa muda wa miaka ngapi? Mnajua? So inamaanisha watu wetu mnaona mara nyingi hawaendangi kwa hizo kazi kwa sababu ya nini? Kwa hivyo bangi wachana na, ikiwa mbunge wetu anaweza kutusaidia. Jambo la pili ni kushukuru sana mbunge Aseka, amefanya kazi nzuri. Na mheshimiwa, kile mimi nitakuadvise, mtu asikudanganye uende ubahatishe huko juu. Hapa Khwisero kiti yako iko locked. Wakati nilisema nataka kukuja Khwisero, niliambiwa usikuwe na haraka, ngojea landlord akufungulie mlango. Sasa nimekuja mnisaidie, niambie landlord. Mbolakho Mheshimiwa Aseka, ndinjire nomba ta? Ndichira Khwisero hii nimeambiwa Aseka ndiye ako na kifunguo. So nimekuja kugonga wanipe kifunguo nipate space kwa hii Khwisero. So tutaongea na mbunge na penye anakanyaga ndiko nitakanyaga, sababu sitaki kuharibu mipango ambayo amepanga. Nilipoingia niliongea na kina mama pale na wakaniambia, Aseka nakhubola sa tik oba utsire. Aseka, sema tu neno moja tu na Khwisero tutaingia na mipango na kuhakikisha kwamba mtoto kijana habaki nyuma. Na nafurahia sijakuja Khwisero kwa ajili ya mtoto msichana, nimekuja siku ya kwanza kwa shule ya mtoto kijana. Kwa hivyo inamaanisha tutatembea pamoja na vijana wetu, don't be embarrassed. Ndio unatengeneza maisha yako saa hizi. Whatever you decide to do, whatever you conceive in your heart unataka kufanya, fanya. That will make you who you are.
Tuliweza kupitia mambo mengi sana. Kuna watu walikuwa wanapinga hawa watoto wasome kwa sababu walikuwa wanaogopa ya kwamba wakisoma labda watawashinda katika maboma zao. Lakini tukakaa ngumu, tukasema kwamba tukitaka kubadilisha kesho, ile rasilimali tuko nayo ni watoto, lazima tusomeshe watoto. Khubola bana bakhole shina? Nimeambia principal, chief principal, ukipatikana katika makosa ya ujinga, ndio unajifanya hapa wewe ndio peddler. Unajua peddler? Si yako hapo katikati yenu? Si yako hapo? Mwingine amesema pale. Ati wewe kazi yako ni kuuzia wengine bangi, tapu tapu. Unaitanga tapu tapu? Alafu zile peremende za kumeza meza kwa mdomo, ukipatikana nyumbani. Tumesema lazima uheshimu mwalimu, lazima uheshimu mzazi, na lazima uheshimu serikali. You have no option. Usiposikiza hiyo, nyumbani. Munaenda nyumbani kesho, nikupate disco matanga, nikupate kwa barabara, unaweza umejifanya wewe ndio king, unasindikisha wasichana kutoka sijui Khumutigo unapeleka mpaka Ikiringini. Wewe ni mtoto mdogo, na mtoto kisheria ambaye ako chini ya miaka 18 analindwa na katiba. Hiyo kitu inakudanganya bado haijatosha. Urango msia? Hata sasa wewe ndio utakuwa umevaa kalongi kamefika hapa. Osagire.
Ni kama unyalale mu. Ati umeenda nyumbani umenyoa kanywele, unakaa kangine kanywele kamebaki hapo kama kale ka akatsefu. Unajua itsefu? Ni kupata. Utabaki mwanafunzi ukiwa shule, utabaki mwanafunzi ukiwa wapi? Baada ya miaka 18, 19, ukitaka kufanya unataka kufanya, fanya. Lakini as long as bado uko na miaka 18, wewe uko chini ya katiba, tutakulinda. La mwisho kwa wanafunzi, ile heshima ambayo utasaidia ama utafanyia mzazi wako ambaye anasumbuka saa hizi, ameinamia kwa shamba ya mtu kuanzia saa 12, atafute shilingi 200, aongeze ingine, akulipie fees. Saa hizi ameamkia mahali pagumu kutafuta shilingi 500 ndio wewe uweze kupata chakula. Ile heshima utafanyia huyo mzazi, usome kwa bidii, upite nini? Miaka 4 si miaka mingi. Miaka 4 ni miaka chache sana. Imagine, wengine wenu nawajua vizuri sana. Mama alienda, baba alienda. Uko na shosho ule amekulinda tangu mama aende. Saa hizi amefika hata 70 years. Tumekusaidia, umekuja kusoma hapa. Alafu tusikie wewe ndiye ule mwenyewe wa kuingia watu nyuma. Tusikie sasa wewe ndio yule wa kuuzia watu ba. Just think about yule shosho. Hurumia tu yule mama ambaye wakati wazazi wako walienda alikuchukua, akatoil na wewe up to when ulimaliza KCPE. Ofisi yetu ya CDF ikakusaidia. Fikiria huyu mama wakati unafikiria hiyo maneno unafanya. Fikiria yule baba yako ambaye anaumia every morning, akidharauliwa na watu kwa barabara kwa sababu yeye ni bodaboda. Ati wewe leo ukitaka mtu wa kupasua kuni, kuna mtu anajulikana tu. Uovu ya msiki. Ati kama kuna mtu wa kuiya visiki, kwa Kiswahili ni nini? Kung'oa visiki, eh? Kung'oa visiki, wanajua tu ni baba yako. Akishang'oa visiki tatu, atafute shilingi 500 alete hapa, alafu wewe hapa, wewe ndio unajifanya unajua yote. Last time when I was here, I told you, you just think back. Just go back home, pita kwa hiyo gate yenu, ingia kwa hiyo sitting room, enda kwa bedroom, enda kwa jikoni, tembea kwa hiyo compound yenu. It is you that God has purposed to transform the lives of your siblings. I believe it is you. Nimeambia principal, I'll be your visitor every time, every day, every minute. You will find me in this school. And I want to assure you, mupende, usipende, mtapita mtihani by force. Jokes aside, mtihani, you will pass, you like it or not.